Fahamu mbinu 22 za kusevu pesa upate mtaji wa biashara uache kelele. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kelele za sina mtaji ni nyingi. Unakutana na mtu anamiliki simu ya touch kwa ajili ya kucomment kila post anayoiona, kutukana kila anayemkwaza na kuposti kila analolifanya kwa bando la kununua. Halafu chini katupia mguu wa adabu. Anakunywa maji ya chupa. Ukimkadiria thamani yake kuanzia chini hadi juu ni mshahara wa mtu. Halafu mtu huyu huyu anakwambia, akitokea mzungu akampa mtaji angefungua hata kioski ajiajiri. Hapa tatizo sio mtaji, tatizo liko kichwani. Akifungua jicho la tatu tu atajikuta anachezea mtaji na hivyo kukusanya na kwenda kufungua kioski. Utaukusanyaje mtaji wako? Mtaji hukusanywa kwa kudunduliza. Wazungu wanaita kusave. Unaweza kujiuliza cha kusave chenyewe kiko wapi? Ni hiki hapa. Namba 1. Acha matumizi na manunuzi yasiyo ya lazima. Sio lazima unywe soda au bia kila siku kwa sababu usipofanya hivyo hufi. Kama unabisha jaribu uone. Utapata mfadhaiko wa akili kwa muda mfupi tu, lakini utazoea. Jaribu tu brother, uone kama utakufa. Ukifa utakuwa umefeli mwenyewe. Hivyo ukalale mahali panapokustahili, lakini usipokufa umeshinda. Jiandae kula mema ya nchi, maana utakuwa tajiri ese. Namba 2. Acha kutoa ofa zisizo na msingi kwa sababu ukarimu kizidi ni uenda wazimu. Wewe sio Yesu hadi umnyweshe kila uliyemkuta baa, umlishe kila uliyemkuta kantini. Mtu mpaka kwenda baa lazima ana pesa yake. Acha kimbelembele, uokoe pesa za kuanzisha mtaji. Hata mtu akikomba hela ghafla, pima uzito wa maombi vinginevyo, mwambie haiko kwenye bajeti mpaka utakapopanga bajeti nyingine. Halafu, usipende kutembea usiku, wewe sio bundi. Kumbuka lolote linaweza likatokea likakugharimu pesa, ukakosa cha kusave. Shauri zako. Namba 3. Sio lazima kununua chai unapokwenda kazini na wakati unaweza kutengeneza chai yako mwenyewe. Nunua hata birika la kuchemshia maji kama ofisi yako ina umeme, na kama haina umeme basi nunua chupa ya kubebea chai kutoka nyumbani. Fanya hivyo uone kama hujaokoa shilingi za kutosha mwisho wa mwezi. Namba 4. Acha tabia ya kula kula hovyo kila unachokiona barabarani, maana vinakugharimu. Umeona karanga unataka kutafuna. Umeona ndizi unataka kumeza. Umeona miwa twende. Umekutana na ice cream unataka unyonye baba zima ovyo. Sio kwamba vitakugharimu pesa tu, vitakugharimu na afya yako na kumalizia pesa pharmacy na dispensary. Ukizingatia hili mzee, huwezi kukosa cha kusevu. Namba 5. Hauna sababu ya kununua maji ya kunywa na wakati unaweza kuchemsha na kwenda nayo kazini. Tumia mkoba wako kubeba maji ya kunywa kama unavyotumia mkoba huo huo kubeba kanga za kubadilisha njiani na viatu vya ziada. Beba kichupa cha maji kwenye begi lako la laptop, mbona Kvanti inakaa. Namba 6. Punguza matumizi ya umeme nyumbani kwako. Usiache redio au televisheni vinawaka siku nzima, hata kama hakuna wa kuvitumia. Viwashe pale tu unapovihitaji. Wageni wanapokutembelea msiendelee na mazungumzo huku redio na televisheni vimewashwa. Vizime. Usiache laptop kwenye chaji na wakati huitumii. Lakini pia dhibiti tabia za watu kuchaji simu zao wanapofika nyumbani kwako. Hii itakupunguzia gharama zisizo na lazima na kupata cha kusevu ukaanzisha mtaji. Ukiwa ndani ya nyumba zima taa katika vyumba ambavyo havitumiki. Namba 7. Acha kufungulia maji kwa kasi kubwa kwa sababu mengi yanapotea na mwisho wa siku lazima yalipie. Tengeneza haraka bomba zote zinazodondosha maji hata kama ni matone. Kumbuka kidogo kidogo huongeza bili ya maji. Jifunze kuoga haraka, si lazima utumie dakika 30 bafuni. Na kama unatumia bomba mvua, hakikisha wakati unapaka sabuni na kujisugua, bomba limefungwa. Usiruhusu maji kumwagika chini brother. Gharama yake ni kubwa.
Namba 8. Tumia kwa uangalifu sabuni za kufulia na kuogea pia. Usiache sabuni kwenye maji muda mrefu, itaisha bure na kununua nyingine kwa pesa ambazo ungesave. Halafu pia nguo unazoweza kufua nyumbani, usipeleke dry cleaner. Namba 9. Punguza matumizi ya simu kwa kutokupiga simu zisizo na ulazima. Usitumie simu kupiga stori za hovyo. Hata unapojiunga na vifurushi vya siku, wiki na hata mwezi, fanya hivyo pale tu utakapoona kuna ulazima, kwa sababu kuna wakati hatuhitaji simu. Kujiunga na vifurushi usivyovihitaji, utajikuta unafanya mawasiliano usiyoyahitaji na kuwapotezea watu muda. Bando za ofa ndo huwapa jeuri watu kupiga simu na kuongea utumbo. Haya ni matumizi mabaya ya rasilimali, ambayo mwisho wa siku itakugharimu. Namba 10. Kwa wenye magari, ni vizuri kuacha kabisa mizunguko isiyo na tija. Muda mwingine unaweza kutumia usafiri wa daladala kwenda sehemu ambayo utafika kwa urahisi. Yale mafuta ambayo ungeachoma kwenye gari jaribu kusevu, utaniambia. Namba 11. Kwa wale msiokuwa na vyombo vya usafiri, acheni gharama za kupanda bodaboda, taksi au bajaji kwa umbali unaoweza kutembea kwa mguu. Kwa kufanya hivyo utapata faida mara mbili. Faida ya kwanza ni utaujenga mwili kwa mazoezi na kujikinga na magonjwa ambayo yangekulia hela. Pili, utapata cha kusevu na kuanzisha biashara. Namba 12. Sio lazima uwe na aina 10 za perfume, aina 7 za lotion, aina 70 za lipsticks, pea 1000 za viatu na mikoba ya rangi zote. Huu ni ufahari wa Bongo Movie ambao mwisho wa siku unakugharimu mwenyewe. Ikikupendeza acha. Namba 13. Kabla ya kulipa bili yoyote ile, jiridhishe. Ukiona mahesabu hayaji vizuri, uliza. Usilipie kitu ambacho hujatumia kwa uhalali. Jenga tabia ya ubishi kama waha linapokuja swala la kulipia kitu. Usisite kuomba punguzo la bei hata kama ni supermarkets na fixed bei zao. Kuwa mbishi, usiache chenji hata sentano. Kidogo kidogo hujaza ndoo, lakini pia badala kulipia chaneli 150 kwenye kingamuzi, lipia chaneli unazoziangalia tu. Namba 14. Acha kabisa tabia ya keep change. Dai change hata kama ni buku. Milioni 1 bila buku inapoteza hadhi ya kuwa milioni 1. Hakuna pesa ndogo chini ya jua. Dennis Mpagaze ndiyo maana vitabu vyake anauza kwa buku jero tu. Namba 15. Unapoamua kumtoa mchumba wako dina, akaja na shosti zake, usijifanye kidume ukaumia kwa sababu ya ufahari. Badala yake sema nao usione so. Wapendwa, nina bajeti ya mtu mmoja. Usitake kumpa ofa kila msichana ukadhani ni sifa. Be open kuliko kuwatukana kimoyo moyo. Ukitoka out na mtu mwambie kuwa kila mtu atajilipia bili yake. Namba 16. Usihonge wala kununua machangudoa. Wahongwaji hawana shukrani brother. Halafu huko kwenye kuhonga riski ni nyingi sana. Kuna magonjwa ambayo yatavuruga bajeti yako. Lakini pia kuna kugonganishwa na kufedheheka mjini bure. Namba 17. Usitupe vyakula vinavyobaki, badala yake kadiria chakula cha kuwatosha. Asiyemaliza chakula wakati mwingine apewe kidogo. Ukifanya hivyo walai, lazima upate cha kusevu na kufungua biashara upunguze kelele. Namba 18. Kwa nini ukanywe bia ya shilingi 10,000 na wakati bia hiyo hiyo inauzwa kwa shilingi 2,500 pale Tupendane Bar? Ufahari utakunyonga. Ni kweli unapokwenda kunywea au kula sehemu zenye hadhi, unakutana na watu wenye hadhi, mkabadilishana mawazo ukatoka kimaisha. Na kushauri fanya hivyo kama una hadhi ili uongeze hadhi. Namba 19. Punguza idadi ya sherehe za kuchangia kwa mwaka. Usijifanye wewe ni mwema na tajiri wa kuchangia kila kadi ya harusi unayoletewa na wakati unaishi kwenye nyumba ya kupanga. Ukizoea ufahari, utajikuta ukikopa ili kupata ufahari badala ya kubana matumizi kwa kusave. Namba 20. Kama hujajenga nyumba yako na unahitaji kupanga, basi panga karibu na unakofanyia kazi au kibarua chako. Hii itakusaidia ili ukate gharama za usafiri. Usitake kuishi kwenye nyumba yenye vigezo unavyovitaka, ukaumia kwenye nauli. Namba 21.
Usipende kuazima kitu cha mtu kikipata tatizo, huna namna zaidi ya kulipa wakati ambao hauna hiyo budget. Cha mtu mavi walisema wahuni wa mjini. Wasiolala njaa lakini wanachelewa kula. Namba 22. Usisahau kuabudu na kumtolea Mungu zaka na sadaka kwa sababu imeandikwa heri kutoa kuliko kupokea. Ukifanya hivyo Mungu atailinda mifuko yako hata ukiweka pesa zitadumu na mwisho wa siku utapata cha kusave. Fikra zinazoongoza akili yako ni muhimu zaidi ya kiasi cha akili ulizonazo. Tafuta vitabu vya Mpagaze, Wasomi Huru Gerezani na Ukombozi wa Fikra, ubusti fikra zako. Mpigie kwa namba 0753 66 54 84 au mcheki kwa WhatsApp kwa namba hiyo hiyo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.